Watu wengi sana kwenye mitandao ya kijamii wanajiuliza who is Pinela? Ni moja kati ya mdada ambaye anazua maswali mengi sana kwenye mitandao ya kijamii. Bado watu wengi hawajamfahamu ni mdada gani, anafanya mishe gani in town, lakini hizi siku mbili tatu bana, na hii wiki iliyoisha alianza kutrend, yani kwenye Juni hapo mwezi wa 6 alianza kutrend sana, na hii yote ni kutokana na ngoma yake Hakuna Mungu Kama Wewe, moja kati ya video fulani hivi kali. Of course ni moja kati ya mdada ambaye anatamba na hicho kibao Hakuna Mungu Kama Wewe, na nikishakueleza tu Hakuna Mungu Kama Wewe unaelewa kabisa kwamba Pinela ni bidada ambaye anakuja vizuri sana kwenye miondoko ya mziki wa gospel. Of course ni moja kati ya bidada mrembo sana, ni mdada fulani hivi mzuri, mrembo, mweupe, amepata kidogo hewani alafu anavutia kiukweli. Imagine mdada kama huyu hapa bana anapata mashavu ya kutosha, lakini anayatolea nje. Kwa nini nazungumzia hivyo kwamba anapata mashavu afu anayatolea nje? Moja kati ya story ambayo kwa sasa hivi ina make headline sana kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na yeye hapo kuweza kukataa wito ambao anapewa na wanamziki wengi sana ambao wanafanya mziki wa kidunia, tukizungumzia Bongo Flava ambao hawajajikita kwenye Injili. Of course tunajua kabisa ya kwamba Bongo Flava bana huwa akitaka kufanya video lazima pia watafute mdada ambaye anaendana na ile story ambayo wanataka kuitengeneza kwenye song lao, and we know kwamba kwa mazingira ambayo mdada Pinela yupo, tunafahamu ni mdada ambaye hawezi kujiingiza kwenye utamaduni ambao upo kwenye Bongo Flava kwa sababu ya career yake, kwamba yeye amebase kwenye mziki wa gospel na anamtukuza Mwenyezi Mungu, na yote ni sanaa tukijumlisha, kwa sababu wote wanafanya ni mziki na mziki ni sanaa. Lakini sasa bidada Pinela bana amefunguka sana, akasema ni jinsi gani ambavyo anasumbuliwa na baadhi ya wakaka ambao kwenye Bongo Flava. Hapa tunaongelea kuhusiana na Harmonize pamoja na Alikiba. Amefunguka na kusema kabisa ya kwamba mdada Pinela amefunguka sana akidai kabisa ya kwamba ameshasumbuliwa sana kwenye mtandao wa kijamii wa IG akiwa anafuatwa DM, anaombwa video vixen, na akataja wasanii wawili. Of course tunaweza kusema ni moja kati ya story ambayo kwa sasa hivi watu wengi sana wanajiuliza why, kwa nini imekuwa style hii hapa na ni kwa nini mdada Pinela amekataa? Kwani si anafanya tu jamani, si kazi kama kazi. Lakini tufahamu kwamba kila mtu na kila mtu ambaye yuko kwenye industry ya mziki huwa ana mipaka yake. Ye Pinela yupo kwenye industry ya muziki, lakini anafanya gospel songs, gospel music. Hao wengine wanafanya bana mziki kawaida tu, yani anatuburudisha nini. Wao hawajabase kwenye gospel, wao wako kila mahali. Of course tunajua moja kati ya wasanii ambao kwa sasa hivi wanakuja kwa kasi sana na pia wako kwenye makimbizano, kila mtu akitaka kuweka mchongo wake, harakati zake zikae vizuri, ni Harmonize pamoja na Alikiba. Ni moja kati ya wasanii ambao wanazidi kufanya vizuri. Lakini Pinela alifunguka akisema kabisa kwamba yeye ni mrembo, tunakubali yeye ni mrembo, yeye mwenyewe amekiri kwamba ni mrembo and that's why watu wanamtafuta, watu wanamsumbua. Lakini Bi Pinela bana amezungumza akisema kabisa kwamba wasanii wawili ambaye ni Alikiba na Harmonize huwa wanamsumbua sana, wanamsumbua sana mdada wa watu ambaye anafanya nyimbo za Injili, jamani, Pinela wa watu. Kwa hiyo akafunguka na kusema kabisa ya kwamba amefuatwa na Alikiba na Harmonize, na amesema kabisa ya kwamba ataweza kufanya kazi zao. Pia wapo ambao wanamfuata zaidi kwa dau kubwa kabisa kuanzia milioni 3 na kuendelea, na akazidi kufunguka kabisa ya kwamba wasanii wa kiume wa Bongo Flava wameshawahi kumfuata. Unaona, ndivyo ambavyo yeye alikuwa anafunguka tena, wakidai ya kwamba wanakuja kwa dau kubwa ili tu bidada aweze kukubali, lakini amekataa na akaambiwa kabisa ya kwamba ni pagumu kote, yani hata amfuate nani, hata kama ni Diamond, ina maana kabisa ya kwamba atatutolea nje, atukubali. Ndivyo ambavyo yeye amezungumza, akasema kabisa ya kwamba akitaka kutumika kwenye kazi za wasanii wakubwa kama kina Alikiba, kina Harmonize, amekataa, amesema hapo ni pagumu, na wote anawapenda kabisa, ila hataki kabisa kufanya Kazi na hata mmoja, kwa sababu yeye hapo career yake anataka kufanya gospel na yeye anaimba mziki wa injili tunajua, lakini wao wanafanya kazi za kidunia, yani mziki wao wamebezi tu kwa maudhui ya kidunia dunia. Jamani, sasa sielewi kwa nini mdada Pinela anakataa kufanya kazi na wasanii wakubwa, wasanii ambao watafanya na yeye ajulikane. And we know kabisa kwamba msanii mmoja tu akiweza kufanya kazi na huyu bidada Pinela bana, kati ya Alikiba na Harmonize, mimi nahakikisha kabisa huyu bidada atafika mbali, lakini amefunguka na kuzungumza hayo hapo. Kwa hiyo imekuwa gumzo sana sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii kwamba mdada Pinela bana amefuatwa na wasanii mbalimbali, wengine wanapanda mpaka dau kuanzia milioni 3 na zaidi, awe tu video vixen tu, yani wa nyimbo moja tu jamani, nyimbo moja, lakini amekataa bahati, amekataa na hataki kupoteza ile CV yake ambayo inamweka mjini kwamba yeye ni mwanadada ambaye anafanya nyimbo za Injili, na amesema kabisa ya kwamba hata itokee nini hawezi kufanya kazi kabisa ambayo ni nje na kazi yake ya gospel music. Na tukumbuke kabisa dau lote alilowekewa, lakini still bado amekataa. And we know kabisa ya kwamba video vixen wengi wa hapa kibongobongo, mwingine akiahidiwa tu kitu kidogo anakubali anafanya kazi, lakini yeye Bi Pinela na uzuri wake wote amekataa. Na sasa hivi ni moja kati ya story ambazo zinaendelea sana kwenye mitandao ya kijamii, amekuwa ni gumzo sana, gumzo sana sasa hivi anazungumziwa kila mahali. Of course ni moja kati ya bidada ambaye anatamba sana sasa hivi mjini, ameanza kufuatiliwa na nimekueleza watu wengi sana wakisikia Pinela, who is Pinela, Pinela ni nani? Watu wengi sana wanajiuliza, lakini ni mdada fulani hivi ambaye kiukweli naye amekaa vizuri kwa miondoko ya kuwa video vixen, anafaa, amekidhi vigezo vyote kwa sababu ni mrembo, ni mdada ambaye anajikubali, anaita, akivalishwa anavalika. Unajua kuna mtu ambaye unaweza ukamvika akashindwa kuvikika, lakini yeye bidada Pinela ukimvalisha bwana anavalika kabisa, anakaa vizuri. Lakini amesema kabisa kwamba yeye anawapenda wasanii wote, anawapenda, lakini ni kwamba tu hawezi kufanya kazi ambazo sio za Injili. Kwa hiyo yeye amebase sana kwenye gospel music, na hii ni moja kati ya story ambayo kwa sasa hivi na trend sana kwenye mitandao. And vipi kuhusiana na Bi Pinela akija kukubali kufanya kazi na kati ya Harmonize pamoja na Alikiba, je, unahisi ni nini kitatokea? Kwa sababu wote wameonekana kama wanamendea bidada Pinela, lakini amekataa kabisa. Yeye ni moja kati ya mdada ambaye kwa sasa hivi bana anatamba na kibao chako hakuna Mungu kama wewe. Ameamua kustick zake kwenye gospel music na anataka kufanya vitu vingi zaidi. Amesema kabisa hawezi kufanya kazi ya kidunia, kwa hiyo amewatolea nje wasanii wote, yani hata mkiweka dau kubwa hivi. Kweli tuzungumze tu kwa maisha ya sasa hivi, is true kwamba Bi Pinela akiletewa mkwanja mrefu zaidi ya milioni 3 na zaidi, hata apewe milioni 50, means kwamba atakataa kuwa video vixen. Mimi nahisi anazungumza tu kwa sababu maybe yeye si wa level hizo za milioni 3, milioni 4, 5, lakini speaking out yeye kuwekewa dau kubwa zaidi ya hizo pesa, mimi naamini kwamba one day ata change mind, atafanya kazi kwa sababu kazi ni kazi. Kile kinachobarikiwa bana ni pale ambapo utafanya kinyume na ile kazi, lakini yeye akiplay part kama video vixen, mimi sioni kama ina shida, lakini kwa bidada yeye bana hataki kujichafulia CV yake, anataka ibaki vile vile. Amesema kabisa yeye kwamba anapenda wasanii wote, but the problem iko hapo ambapo wanataka yeye awe video vixen, hatoweza. Ni moja kati ya mdada ambaye anaamini sana kwa kile ambacho anakifanya na anaamini kabisa kwamba watu wengi ambao wanamtazama, wanamjua, watajisikia vibaya sana pale ambapo wataona Bi Pinela bana ameamua tena kuingia kwenye masuala ya kidunia, na wakati tunamjua yeye ni mmoja kati ya bidada ambaye anafanya injili, na hivyo tuko kabisa tunamkubali, anafanya mziki wa injili, tunakubali kazi zake, tunakubali vitu vingi sana ambavyo Bi Pinela anavifanya, and we know kabisa ya kwamba challenge iliyopo sasa hivi kwenye industry ya music, bila kiki bana mambo hayaendi. Je, Bi Pinela ni kweli kwamba alichokizungumza anaweza kutimiza, ama itafika tu siku atanogewa na mkwanja, atanogewa na game inavyoenda, alafu aamue tu kujiachia, alafu aje kwa staili hiyo hapo? Tunakumbuka kabisa ya kwamba wapo wengi ambao walianza na gospel. Tunamkumbuka Lina, ni moja kati ya bidada ambaye alianza na gospel, lakini aliishia kuja sasa kwenye mziki huu wa kidunia kwa sababu aliona ndiko ana fit, anakaa vizuri. Je, Bi Pinela naye anaweza pia akakatisha katisha tu akapiga kona kona nini, alafu akarudi tu huku maeneo ambako wapo kina Harmonize wao ambao wanaitamani sana Kuwa video vixen wao one day tu jamani, watamkamata na ataweza kabisa kufanya kazi na hao wasanii akiwepo Alikiba, Harmonize na wengine wengi ambao tayari wamemDM bidada Pinela, akizidi kujitamba kwamba yeye ni mrembo. We know, tunakubali ni mrembo, anaonekana kabisa, lakini still bado anazungumza sana kuhusiana na hili swala. Amekazia, ameweka mkazo kabisa kwamba yeye ni mwanamke ambaye hapendi kujiharibia CV yake. Shoutouts nyingi sana kwake kwa sababu ametambua umuhimu wake uko wapi, thamani yake iko wapi. Lakini mimi sidhani kama kuwa video vixen unajiharibia uthamani. It's not true. Hiyo ni kazi moja kati ya kazi zingine, na hapa mimi nimekusogezea hiyo story ni kueleze tu jinsi ambavyo bidada Pinela anazidi kushikilia chati, watu wanazidi kumfuatilia kulingana na kauli zake. Kwa hiyo imekuwa kama ana trend sana, kama ni kiki hivi ama imekuwaje, bado watu wanajiuliza, wanataka wajue, kwa sababu anazidi kuja na ndo kwanza anazidi kumake headline akiwa anakuja vizuri sana na akitamba na kibao chake cha Hakuna Mungu Kama Wewe. Official video kabisa inapatikana kwenye page nyingi sana na mitandao mingi sana ya kijamii unazipata kule. Hivyo basi tuendelee tu ku subscribe channel yetu YouTube. Pia unaweza ukachia comment yako kuhusiana na historia ambayo nimekudondoshea kuhusiana na mdada Pinela kuzungumza kabisa kwamba hawezi kufanya kazi na Alikiba wala Harmonize, ila wote anawakubali, anawapenda, amewa appreciate kikubwa sana, lakini hawezi kufanya nao kazi kwa sababu anafata taratibu zake na hataki kujishushia thamani. Endelea kutouch na sisi cause East West we all the best. Bye bye.